Habari za leo mpenzi mtazamaji, na kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi hiki maalum cha Jenerali Ulimwengu Exclusive on The Chanzo. Leo nina furaha kubwa sana ya kukutambulisha kwa Bwana Ezra Machogu ambaye yeye ni mtaalamu wa mambo mengi sana, lakini mambo yote anayoshughulika nayo yanahusu afya siha ya binadamu kutokana na chakula anachokula, na ndiyo maana nimejikita kidogo kwa muda wa wiki moja hivi nasoma sana habari za vegetables, herbs and fruits.
Herbs and fruits.
Maana yake ni mboga mboga, mboga za majani na matunda. Na nita muuliza Bwana Ezra maswali kidogo juu ya maua yote haya, maana haya ni maua ukiyakuta katika bustani ni maua yenye faida, lakini maua yenye faida ya uzuri ukiangalia, lakini vile vile yana lishe ndani yake, na mwili wa binadamu umejaa vitu ambavyo vinahitaji kurutubishwa kila wakati, wakati binadamu anaishi mpaka anapokuwa hayuko duniani tena, lazima aendelee kuimarishwa, mwili wake uimarishwe tangu mama ana mimba mpaka mtoto anazaliwa, mtoto ananyonyeshwa, analishwa mpaka anapokuwa sasa ni mtu mzima miaka 18 na zaidi, anaweza akajitetea yeye mwenyewe, akahemea na kupata riziki yake. Lakini akiwa mtoto lazima aangaliwe kwa uangalifu mkubwa sana. Sasa Bwana Ezra, tuambie kwanza ujuzi wako ni nini? Maana tunapozungumza unaniambia kitu kingine. Leo tulikuwa tunazungumza, nimekuuliza kuna kipindi nadhani kilikuwa kwenye radio TBC
Yeah, TBC Channel 1.
Channel 1 wanazungumzia utapiamlo.
Utapiamlo. Yeah.
Utapiamlo, athari zake na kusambaa kwake nchini. Inaelekea nchi yetu ina utapiamlo. Kuna watu wazima wazima kabisa, unaona ni watu wako wamekamilika, lakini kwa kweli wana utapiamlo ambao hauelezeki kirahisi. Hebu tueleze juu ya hili.
Yeah, mimi naitwa Ezra Gervase Machogu. Ni mkulima lakini pia ni mtaalamu ambaye nimebobea kwenye kilimo cha mboga na matunda. Kwa lugha yetu ya Kisukuma wanasema horticulturalist. Lakini sikuishia pale, niliendelea pia kwenye masuala ya mbegu bora, ambacho pia kwa Kisukuma wanaita seed scientist, na ninajishughulisha na kazi hiyo ya kilimo. Kwa sasa nashukuru kwamba serikali pia imefika mahala inatambua tatizo la utapiamlo nchini. Kwa kweli tuna tatizo kubwa kama ambavyo ukiangalia TBC, ni mshukuru mkurugenzi wa TBC Bwana Rioba amelibainisha kwa kupitia mkuu wa mkoa. Yule mkuu wa mkoa ni wa Njombe, sijui mkoa gani, anaitwa Mtaka.
Mtaka ndio.
Yes, wamethibitisha kwamba tatizo ni kubwa. Lakini pia kulikuwa na mkurugenzi wa lishe bora kwenye Wizara ya Afya, alikuwa pale, amethibitisha kwamba tatizo ni kubwa nchini. Ukubwa wa tatizo la utapiamlo linasababisha pia kudumaa kwa maendeleo ya nchi. Tunaweza tukawa tunapigana kila siku, watu wanafanya kazi kwa bidii, wanahangaika, lakini wale wanaotuongoza wasimamie wako pale walishaathirika na utapiamlo. Kwa hiyo hakuna maendeleo. Mtu ana digrii yake ana nini, lakini kipindi cha mama mjamzito ambapo alitakiwa apate lishe bora, huyu kipindi cha utotoni kule kabla ya miaka 5 ile ambayo hata serikali inawapima kliniki bure, watakiwa wapate lishe bora, hakupata lishe bora. Anakuja kuwa mtu mzima ana utapiamlo kiasi kwamba uwezo wake wa kutunza kumbukumbu, wa kufikiri, wa kung'amua na kutenda mambo unakuwa ni mdogo, wa kuchakata mawazo, yes, unakuwa ni mdogo sana.
Wa kuchakata mawazo na taarifa. Yeah.
Kwa hili ni tatizo kubwa ambalo sasa tunapaswa sote kwa pamoja.
Serikali sasa inaelekea kwamba imeliona hilo kwamba ni tatizo kubwa, na kuna msisitizo ambao nauona kidogo unafanywa na serikali. Ni jambo jema. Unadhani kwamba Hii elimu imeanza kuenea au hata kama imeenea, je, wananchi wetu wana uwezo wa kupata vile vyakula ambavyo vinarutubisha afya zao kwa uwezo wa kiuchumi walionao?
Niseme tu mzee Jenerali, swala la lishe bora au vyakula vyenye lishe tunavyo vya kutosha. Kinachotuathiri sisi ni kuadapti tamaduni mbalimbali na kuacha asilia yetu. Mzee Jenerali, leo hii kijijini ambako kuna ulezi, kuna mtama, mtu hali ugali wa mtama, anakula ugali wa kukoboa. Mtu hanywi uji wa ulezi, anahitaji chai ya rangi na maziwa na Blue Band. Lakini leo hii kijijini kuna chipsi. Mtu anaacha kabisa ugali wake wa mtama, kuna samaki ngege, kuna samaki kambale, kuna samaki kamongo, hali anahitaji chipsi mayai.
Anahitaji au anatamani? Maanake
Ndio hii tumeadapt utamaduni ambao sio wa kwetu.
ni aha. Na zamani niliwahi kuwa na mtu ana kaka yangu anatueleza kwamba walivyoingia Dar es Salaam walikuwa na mtu ambaye kila wakati yeye anakula mayai tu na mkate mchana, jioni, alafu akimuuliza kwa nini unafanya, anambia nakula breakfast.
Yeah.
Anakula breakfast mchana mzima
Mchana mzima.
kwa sababu halafu kulikuwa kuna watu ambao kutaka kuonyesha kwamba wana ukwasi wa aina fulani na maendeleo, evolution ya aina fulani, wanakula nyama ya kopo,
Yes, beef.
beef, corned beef
Corn beef, yeah.
au tinned fish, samaki amewekwa kwenye mkebe miaka labda 50 iliyopita ndio unakula leo. Lakini nakumbuka ilikuwa na harufu nzuri, hata mimi nakumbuka kidogo ilikuwa kama ina harufu nzuri fulani ambayo
Ya, ni kweli, lakini ndio chanzo kikubwa cha matatizo tulionayo sasa ya maradhi
kuondokana na chakula cha kuasilia, unakwenda kula vyakula ambavyo vinaonekana kama ni vya maendeleo, lakini hamna kitu.
cha asili. Yes. Yeah.
Umezungumza juu ya ugali wa kukoboa.
Yeah.
Ni sembe hiyo.
Yeah. Yeah.
Na tunajua kwamba, nadhani unajua na mimi najua kwamba ukitaka kula ugali ambao unalishe sawasawa itakuwa ni ugali wa dona.
Wadona, yes.
Sasa kwa nini tunafanya ujinga kama huo, kula sembe wakati panya anakula dona? Akija kugonga mahindi anakula kile kiini cha mahindi ambacho sisi kwa kukoboa tunakiondoa kwenye mahindi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama vile tunamwacha panya aonekana na akili kuliko sisi.
Yeah, ni watu wetu kutokuelewa. Ugali wa kukoboa hii ni kwamba wenzetu waligeuza kilimo cha mahindi kuwa kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo walitafuta by product kwenye maize. Sasa by product ina maana wao waliona tukikoboa tukatoa pumba, tuna by product ambayo tutauza kwa ajili ya animal feed.
Ndio,
Hii iliyobaki tutauza kwa ajili ya binadamu. Kwa hiyo ataongeza mapato bila kujali, yeye alifanya biashara, hakujali afya ya huyu. Sasa leo hii ukiona pumba zinagombaniwa, wafuga kuku wanataka pumba, wafuga ng'ombe wanataka pumba, lakini sisi pia tunataka yale mahindi ambayo yameshakobolewa ambayo tunayala yanatupa maradhi. Sasa hivi mzee Jenerali, miaka ya nyuma tulikuwa tunajua mtu mwenye kisukari lazima awe mnene na mzee sana. Leo hii kuna vijana wadogo kabisa wana kisukari. Sio kama wamerogwa, hapana. Lishe duni.
ndio,
Yeah.
ndio, ndio, ndio. Nchi zetu zina program za fortification ya chakula, uimarishaji wa chakula, kwamba chakula kinachouzwa madukani na kutoka viwandani kinakuwa kimechakatwa
Kabisa kabisa. Yeah, wenyewe wanaita kuongeza thamani.
kuongeza thamani, na inabidi kifanyiwe uongezaji wa virutubisho ili chakula hicho kiwe na nguvu hasa kwa watoto
Yeah. Yeah.
wanapokila katika udogo wao. Sasa nimejaribu kuangalia Kenya wanafanya fortification ya vyakula kama vitano hivi.
Yeah.
Tanzania nadhani ni kitu kimoja tuna chumvi.
Chumvi peke yake ndio tulikuwa tunaongeza madini joto, na hii tuliongeza kwa sababu ya tatizo la ugonjwa wa goita.
Chumvi. Kwa goita.
Kwa hiyo wakasema hii goita kutoka na nini?
Yeah.
Tuongeze madini joto kwenye chumvi.
Goita inaonekana kwa sababu shingo lina vimba, lakini udumavu wa akili hauonekani.
Yeah. Yeah. Linavimba ya. Hauonekani.
Kwa hiyo hatuangalii hii, na udumavu wa mifupa labda na viungo vingine havionekani.
Yeah. Mbali mbali. Yeah. Yeah.
Wakati Kenya wanafanya fortification ya vyakula nadhani kama vitano hivi, na Uganda sijui ni vitatu au vinne, sina uhakika huo. Lakini sisi ni goita tu, ni iodine kwenye.
Iodine, yeah.
Kwa nini tunafanya hivyo?
Mi niseme tu kwamba kwa muda mrefu serikali yetu ilikuwa haijaamka kwenye mambo haya, na hii inatokana kwamba serikali yetu kila kitu huwa watu wataalamu au wakubwa walioko huko juu wana ile tabia kwamba mpaka jirani amefanya nini nao wajifunze. Hatuna watu ambao wako very active kwamba tunatakiwa kufanya A, B, C, D. Mambo yote nchi hii wenzetu wamefanya nini na sisi tujifunze. Unaona kwa mfano sasa hivi tatizo la elimu, Wizara ya Elimu imekumbuka shuka kumekucha. Tulikuwa tunakaririsha watoto mitihani, ashinde mtihani.
Ndio
Tulikuwa tujui kwamba mtoto anatakiwa asome, anapomaliza kusoma awe msaada katika jamii. Kwa mfano tuna degree holder bado anatafuta ajira. Sasa kama degree holder anatafuta ajira, huyu certificate level afanye nini? Wakati huyu degree holder atakuwa akimaliza pale, huyu anakuwa chanzo cha ajira, kwamba watu wapate degree tuongeze ajira. Sasa serikali yetu siku zote ilikuwa inakumbuka shuka kumekucha. Leo hii Wizara ya Elimu wanasema wanabadilisha mtaala sasa, ili mwanafunzi akitoka shuleni aende moja kwa moja kujiajiri.
kujiajiri.
Lakini wamekumbuka shuka kumekucha.
Kumekucha. Na kuna kipindi si zamani sana ambapo wizara hiyo hiyo ya elimu ndio ilitupeleka huko.
Yeah.
Hata zile stadi ambazo zingeweza kuwafanya watu waweze kujiajiri wenyewe zikafutwa shuleni.
Yeah.
Sasa tunarudisha tena utaratibu ambao tushausahau kwa muda wa miaka karibu 20. Sasa hii ni hatua njema, lakini hatua njema ambayo imechelewa.
Imechelewa. Unakumbuka wachezaji wetu wa miaka hiyo ya 70, 80 wa mpira tu.
Ndio.
Mipira, michezo ilikuwa mashuleni. Akaja waziri mmoja tu wa elimu hapa akafuta michezo shuleni. Sasa unategemea timu yetu ya taifa itafika wapi? Itatuchukua miaka. Tutakapokuja kukumbuka hili na kurudisha michezo mashuleni ili timu yetu ishinde AFCON ifanyeje, inatuhitaji miaka mingine 15.
Ndio, na kuna michezo ukiacha sasa mpira wa miguu, soka ambayo imekuwa ni ugonjwa wa kila mtu, lakini kuna michezo mingine mingi ambayo tulikuwa nayo tulivyokuwa shuleni, sasa hivi haipo kabisa.
Yeah. Yeah. Haipo.
Kuna michezo ya track and field kwa mfano, kuna michezo kama handball, kama volleyball, kuna michezo kama basketball na kadhalika.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Hii hata kurusha tufe, kuruka kwenda juu, kuruka kwenda chini na kadhalika.
Mpaka kurusha tufe hakuna siku hizi, vijana hawajui. Yeah, yeah.
Hii yote ni kama vile tumeiacha, tumeisahau.
Na yote hii ilikuwa ni ajira, ingezalisha ajira.
Ndio.
Sasa leo tunalilia kila mtu, mwajiri hana solution ya kutoa ajira, wahajiriwa hawajui wakaajiriwe wapi.
Ndio.
Hili ni tatizo kubwa.
Sawa. Lakini ukiacha swala la ajira, michezo vile vile ni muhimu katika maisha ya binadamu.
Yeah.
Wataalamu wanasema corpore sano, nasema hapana, mens sana in corpore sano, akili safi ndani ya mwili imara,
Yeah. Imara ya.
ambayo ndio mantra kubwa ya maana ya elimu, kwa kutengeneza akili nzuri ndani ya mwili ambao ni imara, na ndio msingi wa elimu.
Yeah. Imara. Yeah.
Dhana ya elimu ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ukifuta michezo shuleni, una maana kwamba hutaki tena ile mens sana, na ukikosa mens sana vile vile hata corpore sano inakuwa ni matatizo.
Unakosa. Inakosekana. Ni kweli.
Lakini vile vile utaratibu wa kuifanya Wizara ya Elimu Pamoja na kazi nzuri wanaifanya sasa hivi, kwamba wao ndio wanaamua nini watoto wetu wafundishwe, huoni kama ni hatari kidogo?
Yes. Yeah.
Kwa nini usiwepo mjadala mkubwa? Nilikuwa namwambia waziri huyo tunayemzungumza sasa hivi, bahati mbaya ameshatangulia mbele ya haki. Nilikuwa namwambia wewe unajipa uwezo wa kuumba watoto wetu, unawatengeneza unavyoona wewe, na hii si sawa. Nilikuwa namwambia kidogo hakuelewa mimi natokea wapi maneno kama hayo, lakini kufanya kwamba wewe ndio unasema nini kifundishwe nini kisifundishwe ni arrogance ya aina fulani, kwa sababu ingetakiwa watu wakae chini wazungumze.
Yeah. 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 Lakini pia
Kwa mfano hata hili la sasa hivi, sina uhakika kwamba Profesa Mkenda akishaondoka wizara ile hata kuja mtu mwingine akafanya kama alivyofanya yeye Mkenda, lakini kinyume cha alichofanya.
yeah.
Tuna uthibitisho gani kwamba haitatokea hiyo?
Hapa mzee Jenerali tuna tatizo kwanza. Tatizo letu kubwa ni ombwe la uongozi tu, kwamba viongozi wetu wanafikiri wao ndio wanaotutengenezea sisi kila kitu, au wengine wanafikiri kwamba wana akili zaidi kuliko hata sisi wanaotuongoza. Kuna mambo ambayo kama watatushirikisha wao, sisi kuwapa dhamana ya kutuongoza, sio kwamba wanatuzidi akili, hapana, na wala sisi huku hatuwazidi wao akili, lakini tukijadiliana kwa pamoja. Kwa mfano, tatizo sasa hili limetokea la utapiamlo, wanaligundua leo, wanaliweka hadharani, linapokuja kuwa mjadala wa kitaifa, kila mtu hiyo peke yake, kwa sababu ukiangalia pale kila mtu analalamika elimu, elimu. Kumbe ungewashirikisha hawa watu tayari ni elimu.
Ndio.
Sasa tatizo la viongozi wetu ni ile kutokutaka kutushirikisha katika mijadala. Leo hii mzee Jenerali Ulimwengu, sijui kama nitakuwa nakosea sana, utanisamee, 90% ya wabunge wetu wanakwenda Dodoma pale kufanya maamuzi bila kuwasikiliza wanaowaongoza au waliowachagua kuwapeleka pale.
Wanaondokea Dar es Salaam.
Wanaondokea Dar es Salaam wanakwenda Dodoma, wanaweka miswada, wanapitisha, wamepitisha wao, wao ndio wao, sisi tumebaki huku hatujui chochote. Na hata kama tunajua, hatukushirikishwa, hatukuchukuliwa maoni yetu kwamba na sisi opinion yetu ni nini katika jambo hili. Kwa hiyo hata wizara leo hii Profesa Mkenda anajitahidi pale, lakini mimi nilikuwa nafikiri Profesa Mkenda angeenda mbali zaidi kwa kushirikisha umma, kuwashirikisha Watanzania. Watanzania tuko rika mbalimbali. Kuna rika yako mzee Jenerali, ulikuwepo toka huko nyuma, umeshiriki vitu vingi, una experience. Kuna rika zimekwenda, kila rika ina experience yake. Ukizishirikisha hizi rika kwa pamoja katika jambo moja, utapata solution ambayo ni sahihi na utapata urahisi wa jambo hilo kuwa la kitaifa, na kila mtu akajikuta anatoa mchango wake. Yeah.
Na watu wakishiriki kwa wingi, kwa upana, ndivyo unavyokuwa na uhakika kwamba hili jambo litakuwa endelevu, kwa sababu halitegemei tu wizara au waziri huyo mmoja, ni letu sisi sote.
Yeah. Yes. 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 Yeah.
Na kwa kweli nadhani Wizara ya Elimu na programu zinazohusu elimu ni swala ambalo labda msimamizi wake mkuu anatakiwa kuwa mkuu wa nchi, na yule waziri mwenye dhamana anakuwa ni msaidizi wake wa kufanya ile kazi ya field, lakini anailiangalia lazima awe ni mkuu kabisa katika ngazi ya juu.
Yeah. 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 Level ya serikali.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Sasa tuangalie mitihani. Tumekuwa na tatizo hili kubwa sana la mitihani, kwamba tunadhani kwamba elimu ni mitihani na kushinda mitihani ndio kigezo cha shule kufanya vizuri.
Cha elimu.
Kuna nchi Ulaya zinaanza kuondokana na dhana hiyo, zimeondokana na dhana hiyo na wanapunguza sana viwango vya mitihani na ule ile ni inaitwa nini, periodicity, mitihani ya mara kwa mara inapunguzwa. Unaona kuna tatizo gani hapa? Mi tatizo naloliona ni kwamba shule zinashindana kupata wateja kwa maana ya Wazazi ambao wanapeleka watoto wao na wanalipa ada kubwa tu kwa kuangalia matokeo ya mitihani ya mwaka jana na mwaka juzi.
Ada. Yes.
Kwa hiyo tumefika mahala shule ili zipate wanafunzi wengi zinanunua mitihani na zinavujisha mitihani, zinawapa watoto ili wapasi, na viwango vyake vionekane viko juu na wazazi walete watoto wao. Dawa yake ni nini katika hili?
Bado huu ni mwiba mkubwa sana kwenye nchi yetu kwa sasa. Mwiba huu unatokana na mambo mbalimbali, lakini kote tulishindwa kujenga attitude kwamba shule ni eneo la kumfanya mtu ajitambue. Shule ni eneo la kumjenga mtu kwamba anapotoka kwenye umri huu anakwenda umri huu, umri huu anakwenda umri huu, afanye nini? Ndio maana hata madarasa yalianza la kwanza, la pili, yani kadiri anapokwenda aendeleze utambuzi wa kujitambua. Sisi tukakosea sasa, haswa tulipoingiza hii mambo mnasema nini hii, haya mambo ya sekta binafsi.
Ndio.
Shule sasa tukatoka za serikali tunakwenda za sekta binafsi.
Ndio.
Watu walichofanya ni biashara.
Ndio.
Sawa sawa. Walichofanya ni biashara. Sasa matokeo yake mtihani ndio umekuwa kigezo. Mtu anatangaza shule yake anasema mwaka jana sisi ufaulu wa division 1 walikuwa kadhaa, wa division 2 kadhaa. Hasemi division 4. Anasema kwamba hata wale wa division 4 wanatakiwa kwenye jamii. Hawasemi. Unaona? Jambo ambalo kwanza unawadhalilisha, alafu unawafanya waonekane sio watu wa maana kwenye jamii. Kumbe na wao wanahitajika. Sasa ile imekwenda imejenga tabia mbaya sana kwamba ili shule iweze kupata hiyo division 1, sasa hawa wenye shule, wamiliki wa shule na walimu, ndio hiyo sasa unakwenda kukimbia kwenye baraza la mitihani, unapata watu ambao sio waaminifu, wanavujisha mitihani, wanafanyaje, na inakwenda kutujengea taifa la hovyo sana huko mbeleni. Na sio inakwenda, imeshatujengea. Kuna watu unakuta mtu ana digrii lakini hana uwezo na hiyo digrii yake. Sasa nini kifanyike? Mimi nadhani bado serikali ina wajibu mkubwa sana. Ndio kama haya ameanza Profesa Mkenda sasa. Mimi kwanza nimpongeze Mkenda, simjui vizuri bwana, lakini the way anaenda sasa nahisi kama vile tunataka kurudi kwenye mstari. Kama atapata support ulivyosema ya mkuu wa nchi, kama atapata support ya wananchi, kama atapata support hiyo, tutarudi kwenye mstari.
Wananchi hawawezi kuwa na uhakika wa kumsupport kama hawakushiriki.
Hawakushirikishwa.
Wanasikiliza tu anachosema Mkenda, lakini wao hajashirikishwa kabisa.
Yes.
Walilalamika bila shaka huko nyuma, kuna hapa na pale walitoa mawazo yao, yamekusanywa hayo, nadhani nahisi kwamba yalikusanywa hayo na yakafanyiwa kazi, lakini kushiriki kwao kikamilifu kabisa kwamba tunapendekeza iwe hivi na hivi na hivi na hivi, bado.
Yeah.
Na hilo ni tatizo ambalo tunaweza kuja kuliona baadaye likija, tutakapoona mabadiliko katika serikali, aondolewe Mkenda, maana Mkenda anaweza kuondolewa pale, kesho akawa waziri wa ujenzi au asiwemo serikalini kabisa, akaja mtu mwingine na ana mawazo yake binafsi, wakati mwingine ni binafsi tu, na uelewa wake wa matatizo wanayosema wananchi, anavyoyafasiri yeye, anaona nifanye hivi, na kwa sababu ndio mwenye dhamana ya hiyo wizara, basi anafanya.
Baadaye, yeah. Saa yoyote, yeah. Binafsi, yeah. Yeah. Mimi nadhani bado ushirikishwaji wa wananchi ni hitaji kubwa sana kwenye taifa letu. Wananchi wameachwa mbali. Hawa viongozi wetu ambao tunawaita ni tumewachagua, tumefanyaje? Na ukiangalia mauchaguzi yenyewe haya, kwa mfano uchaguzi wa 2020, uchaguzi wa 2019, nani aliwachagua hawa? Kwa hiyo dosari kama zile zinafanya hata wao wakienda kule, kwa sababu ukimuuliza swali kwamba ulinichagua, nilipita mimi. Lakini pia ukiangalia system yetu ya uchaguzi, mara huyu ametoa rushwa sana, mara mwingine anakwenda kule anasema hela yangu ndio imenipeleka, hukunipeleka wewe.
Ndio.
Kwa hiyo usihitaji mawazo yako, anahitaji mawazo ya hela yake.
Ndio.
Mawazo ya hela yake ni yapi? Ni atengeneze faida. Kwa hiyo bado tuna mtihani, bado tuna safari ndefu sana Jenerali.
Na ni kama ugonjwa kidogo wa akili kwamba mtu anakuja anakuambia mimi naomba unichague nikuletee maendeleo, nikuletee maendeleo, halafu anakupa hela ya kwenda kunywa bia ili uweze kufikiri vizuri kuja maendeleo.
Kama ugonjwa anayatoa wapi? Kungoja maendeleo.
Ni kama vile aje kijana nyumbani kwako akwambie, hii bustani yako nitaifanya iwe nzuri sana, ipendeze kuliko bustani zote za mtaa huu. Unamwambia sawa, tufanyeje sasa? Ambia kwanza kanywe bia mzee, chukua shilingi 10,000.
Kwa hayo ndio maendeleo umeletewa.
Ndio.
Hii itatugharimu sana.
Sasa utatarajia kwamba huyo mtu anaweza kutengenezea bustani au vipi?
Hapana. Hata kidogo, hata kidogo.
Kuna swala jingine la kuhusu elimu. Naona kwamba sasa elimu ya amali ndio kidogo inaanza kurejea,
Yeah.
ambayo ndio ilikuwa inafundishwa, alafu waziri aliyekuwepo
Akaivuruga
akaivuruga kabisa, akaifuta. Sasa kuna swala jingine linalokuja. Je, tuna utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba wanafunzi walio katika maeneo yenye mkazo wa kiuchumi wa aina fulani wanafundishwa elimu ya amali kuhusu jambo hilo?
amali.
Kwa mfano, maeneo ya wachungaji. Sasa hivi wachungaji ni nchi nzima,
Yeah, yeah.
wako nchi nzima, wametawanyika nchi nzima.
Yeah. Nzima.
Kuna maeneo ya wakulima, kuna maeneo ya wavuvi na shughuli za baharini na mitoni na kwenye maziwa.
Yeah. Yeah.
Tunahakikishaje kwamba hao watoto wanaotoka katika maeneo hayo wanaelekezwa katika shughuli ambazo zinahusu hayo maeneo
Na tamaduni zao ambazo wamezizoea.
na tamaduni zao? Kwa sababu mimi nakumbuka tulivyokuwa wadogo, kuna wazazi walikuwa wanawaambia watoto wao, nenda kasome mwanangu, la sivyo utakuja kuwa mkulima kama sisi. Kwa hiyo anakupeleka katika mkondo kukuondoa nyumbani, uende mbali kiasi kinachowezekana, ili usije ukapata balaa ya kuwa mkulima.
Yeah. La kuwa mkulima.
Wako watoto wengi waliambiwa hivyo.
Yeah. Yeah, yeah. Na adhabu kubwa shuleni ilikuwa ni kupewa jembe, kalime.
Na ni kulima ndio.
Yeah, ndio adhabu kubwa.
Ukifanya makosa unapewa jembe ukalime.
Kalime. Yeah.
Na unakumbuka ulichoambiwa na mama yako, kasome usije ukawa mkulima
Mkulima kama sisi.
kama sisi.
Ndio.
Sasa ni muujiza gani utafanyika ili hao vijana wanatoka maeneo ya wakulima waende shule kupata maarifa ya kulima kwa njia za kisasa zaidi kuliko baba na mama walivyolima?
Yeah. Yeah, ni kweli kilimo kilibagazwa. Kilimo kilibagazwa sana, na tulibagaza kilimo kwa sababu watu hawakujua kwamba kilimo ni sehemu moja kubwa, isipokuwa baba wa taifa tu. Baba wa taifa alilia sana, akasema jamani, kilimo ni uti wa mgongo. Leo hii mtu ukipata shida kwenye uti wa mgongo, mwili mzima umefeli.
Tunakiona kilimo kama vile badala ya nini uti wa mgongo, labda tuseme ni kucha labda.
Kilimo tunaona kama kucha. Haya ni makosa makubwa kwamba hata mataifa leo yaliyoendelea uchumi wao kwa asilimia kubwa ni kilimo. Haya mengine ni yatokana, lakini kwenye kilimo wamezia.
Ndiko alikuanzia.
Ndiko walikuanzia, kwa sababu kwenye kilimo ndio kwenye viwanda.
Ndio. Ndio.
Viwanda vyote product yao inatoka kwenye kilimo, ndio malighafi inapotoka kwenda viwandani. Kama utakumbuka mzee Jenerali, wakati wa Mwalimu Nyerere tulikuwa na viwanda vya Mwatex, Mutex, Sungura Tex, hii Urafiki.
Urafiki.
Lengo la Mwalimu ilikuwa ni kuhakikisha mkulima wetu wa pamba hateseki na soko, na pamba inamnufaisha nani? Mkulima. Sawa sawa. Lakini tulipoleta ubinafsishaji, vile viwanda vyote vimekufa. Pamba sasa, mkulima wa pamba akawa mtumwa. Yeye kila mwaka anaambiwa soko la dunia limeshuka, hajawahi kuambiwa soko la dunia bei imepanda. Pamba ikawa ni adhabu tena. Kahawa hivyo hivyo, mazao yote ya biashara yakawa hivyo hivyo. Mantiki ya kuunda bodi za mazao ilikuwa ni kupandisha thamani ya mazao yetu, kuhamasisha wakulima na kuwaondoa wakulima kwenye umaskini. Sasa imekwenda imekuwa vice versa. Leo hii mazao ya bodi bora hata usilime, bora ukalima choroko kuliko hata kahawa au korosho.
Ukisikia kuna bodi kwenye zao hili.
Umeumia kwa sababu wakulima sasa ni bodi, sio wewe.
Ndio.
Sasa Ukiweka na haya mambo kwamba mzazi anamwambia kasome, usije kuwa mkulima kama sisi, akienda shuleni adhabu ni kilimo, anaambiwa kuna magereza, magereza bwana, ukifika kule ukifungwa utalima wewe. Tuko na magereza, yani ukifika wewe ni kulima tu. Kwa hiyo watu wakaona kilimo ni adhabu, achana. Lakini kilimo ndio uti wa mgongo kama alivyotuhamasisha baba wa taifa. Lakini leo kilimo ndio kina uwezo mkubwa wa kutoa ajira nyingi kwa vijana katika jamii yetu. Mwarobaini wa ajira ni shughuli za kilimo, kwa sababu katika kilimo ni mnyororo mrefu wa thamani. Kuna anayelima, kuna anayechakata, kuna anayeuza, kuna anayesafirisha, lakini kuna mwingine anayetengeneza bidhaa za kilimo, kwa mfano madawa ya wadudu, sijui magunia, sijui. Unaona the way kilimo ni eneo pana sana. Mimi nadhani tufike tu mahala kama taifa tuwe na mjadala kuangalia wapi tulikosea tukatoka kilimo ni uti wa mgongo, wapi tulikosea, ili kusudi tuweze kuliokoa taifa, kwamba kilimo ni ajira, kilimo ni kila kitu, na kilimo ndio kitaweza kutoa.
Yeah. Yeah, Mwalimu Nyerere alisema, alihangaika sana na kilimo, alihangaika sana na kilimo, na katika miaka yake ya mwisho aliwahi kwenda Songea, Ruvuma, na akakuta kitu ambacho kilimsajabisha kidogo.
Yeah.
Alikuta wamelima nyasi nyasi hivi, akauliza hizi ni nini? Akasema hizi ni nyasi zikishakomaa tunazilimia kwenye udongo, zinarutubisha udongo. Ndio akapata wazo hilo kwamba kumbe nyasi zinaweza zikalimiwa ndani ya udongo, zikafunikwa na udongo na zikaweka rutuba ndani ya udongo, marejea.
Yeah. Yeah, marejea.
Akaondoka kule na mbegu za marejea
Yeah.
na akaanza kuzigawa, akazipigia kelele sana, akawa ndio mwenezi
Yeah. Na kauli mbiu yake ilikuwa hiyo, marejea.
ya marejea, na ameondoka na marejea yake.
Tulifundishwa marejea yale kwenye sikukuu zote za Sabasaba. Miaka hiyo nane nane ilikuwa bado.
Ndio
Ukienda sherehe yote ya Sabasaba lazima ukute marejea.
sasa imekwenda
Ndio hapo naposema lazima tujadiliane kama taifa, tuangalie wapi tulipotea.
ni kama vile tu
Leo hii tunahangaika, unakuta waziri wa kilimo anahangaika na mbolea ya ruzuku, mbolea sijui. Ukiona amehangaika sana na mbolea ya ruzuku, kuna dili. Sio kwamba ana huruma na wakulima, kuna dili. Wakati wakulima wangeelimishwa vitu mbalimbali, mbolea sio katika hali hiyo sana, lakini inawekwa kuwa kipaumbele. Tunanyang'anywa mawazo ya kufikiri, tunanyang'anywa sasa hivi tunanyang'anywa kila kitu. Mzee Jenerali, hata mbegu zetu za asili, mbegu za mazao yetu ya asili tunaanza kupotea. Kila kitu sasa hivi ukitaka mbegu kupanda, kanunue mbegu dukani. Sasa mbegu imekuja na lugha moja, wana mbegu inaitwa F1 au tunaita kitaalamu wanasema kienyeji approval. Kwamba lazima uende kununua mbegu. Umelima mahindi umemaliza, huwezi kuweka mbegu ya mahindi yale, uuze yote, kanunue mbegu. Na mbegu imekuwa ni biashara kubwa sana sasa hivi. Kwa mfano, ili mtu apande mahindi eka moja, miaka hiyo wakati watu wanatunza mbegu zao, alikuwa hawezi kutunza mbegu, alikuwa anaweza kutunza mbegu ya eka moja ambayo sio ya ghali kama mbegu anayokwenda kununua sasa. Sasa hivi kilo ya mbegu ya mahindi ni ya ghali kuliko mahindi ya kwenda kusaga unga. Kwa mbegu ni biashara kubwa sana duniani, na tunaanza kupoteza mbegu zetu za asili.
ndio
Yes. Kila kitu sasa hivi tunategemea mbegu kununua.
na kina Monsanto ndio wameshika mpini
Yes. Na Monsanto ni kampuni kubwa duniani.
sana.
Wanazalisha GMO, wanazalisha F1, wanazalisha OPV.
Ndio.
Sasa hivi nao wameshatoka huko, hawazalishi tena, ambazo ndio hizo mbegu za asili. Hawataki kuzalisha. Kwa sababu wakizalisha OPV si utapata mbegu ukivuna. Sasa hawataki. Wao wanataka wewe ukivuna hiyo utakayootesha isiyote ukanunue kwao.
Utegemezi mwaka hadi mwaka.
Utegemezi hadi mwaka. Yes. Jambo ambalo linatutia umaskini.
Sasa serikali tuiombe ifanye nini? Ituongoze vipi katika swala hili? Kuwa na uhuru, kuwa na ile seed sovereignty.
Seed sovereignty ni kuwa na uhuru wa mbegu, kwamba hizi mbegu ni za kwangu, nikishalima mwaka huu, kwa miaka 10 ijayo mimi sihitaji kutumia mbegu nyingine, nitakuwa natumia hizi hizi kwa kuchukua kidogo na kuziweka kando ili ziweze kutumika mwaka ujao, kilimo cha msimu ujao.
Mzee Jenerali, bado na hapo nikwambie, bado tutakumbuka shuka kumekucha. Kina Monsanto hao hao walishapita huko vijijini, wamechukua mbegu zetu zote za asili, walishachukua. Mbegu ina DNA kama unavyoona DNA ya binadamu. Wamechukua kiasi ambacho sasa hivi kupata mbegu tena za asili kwamba hizi asili yake ilikuwa Tanzania, sidhani kama wenzetu wa SUA, University of Dar es Salaam au Ukiriguru na vyuo vingine vya kilimo kama walikuwa na akiba ya kutunza mbegu zetu za asili. SUA nakumbuka kuna profesa mmoja, yeye wakati makuku haya yamekuja, yeye alichukua kuku wote wa kienyeji Tanzania akawafuga pale. Hakuna kuku wa kienyeji wa Tanzania hayuko pale SUA kwa yule bwana. Na ana namba na ana kila kitu. Sasa kwenye mbegu sifikiri kama hilo lilitendeka, lakini bado mbegu ni tatizo kwenye nchi yetu.
Lakini bado nauliza swali, serikali ifanye nini? Ungependa serikali kuiambia nini ifanye ili kuondokana na hili? Kwa sababu na si tatizo la Tanzania peke yake, hili ni tatizo limeenea kila mahali Afrika.
Yeah. Especially Africa, kwenye nchi zetu.
Ndio.
Yeah. Mimi nadhani ni kuishauri serikali na wahusika sasa, kwa mfano TOSCI.
Sasa
Huu ndio wakati nakumbuka miaka 5 nyuma, wakati yuko hayati Magufuli aliweka pressure sana kwa wazalisha mbegu wawe wazalendo. Magufuli alijitahidi kwenye hili, na watu wa TOSCI wakaanza, ndio zao letu sisi, tukaenda kwenye hizo semina, tukafanyaje, tukaanza kuelimishwa, fanya hiki, fanya mbegu zinakwenda hivi, zinakwenda. Sasa pressure ile siioni sasa, ni kama Magufuli alienda nayo. Je, hao waliopo wanalijua hili? Na kama hawalijui, nani wa kuwaambia? Ni sisi. Na je, sisi tutakapowaambia watasikia? Maana Magufuli kashaenda, lakini hao wengine, na yeye Magufuli aliliona ile, kwa sababu nadhani kuna mtu alikuwa karibu yake akamtonya hili kwamba mzee, kuna hili tatizo. TOSCI wakapewa fedha, wakaanza kufanya kampeni nchini, na walijitahidi kweli kweli. Ndio zao letu sisi, tukajifunza TOSCI, tukafanyaje. Je, baada ya yeye hao waliopo wanalijua? Au ilikuwa yeye hawa wameshaacha?
Na tatizo hilo umeliona katika maeneo mengi. Kwa mfano hiyo nilikuambia ya baba wa taifa na marejea ameondoka, ni kama vile na marejea yake, kwamba hatuna utamaduni, hatujajenga utamaduni wa kurudi nyuma na kuangalia nini tulifanya nyuma.
Yeah. Na marejea yake. Yeah. Yeah.
Je, kilikuwa na faida au kilikuwa na madhara? Kama kilikuwa na faida, tukiendeleze, tukiboreshe, tukihuishe, kiwe ni na sura mpya labda ambayo ni ya kimaendeleo zaidi.
Yeah. Yeah.
Na kama kilikuwa na madhara, tuachane nacho.
Sawa sawa.
Hatufanyi postmortem.
Yeah.
Hatufanyi postmortem.
Yeah.
Na kama hufanyi postmortem, hutaweza kuepuka matatizo na makosa uliyofanya huko nyuma, utazidi kuyafanya hivyo hivyo unapokwenda
Kwa sababu binadamu tunajifunza kutokana na makosa tuliyofanya.
na makosa.
Yeah.
Hata mafanikio, mara nyingi huwa nasema kwamba hata unapofanikiwa jiulize kwa nini umefanikiwa.
Yeah. Yeah. Najifunza. Mm.
Isiwe ikawa ni kwa bahati tu ulipata mafanikio, lakini kwa ni bahati, hakukuwa na sababu ya wewe kupata mafanikio.
Yeah. Yeah.
Ni kuokota embe dodo chini ya mnazi
Au mkaratusi. Mm.
karatusi na kadhalika. Asante sana ndugu Ezra. Sasa napenda nikuulize, nasoma sasa hivi Vegetables, Herbs and Fruits.
Yeah.
Ni kitabu nimekichukua kwa mtu fulani na ninapata maarifa mengi sana juu ya mbegu na jinsi gani zinavyosaidia katika maisha ya binadamu.
Yeah. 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 Yeah.
Herbs zina umuhimu gani katika mwili wa binadamu?
Herbs, yeah.
Herbs kama herbs.
Herbs. Mzee Jenerali, herbs inafanya mambo mengi.
Wazee wetu nyuma walitumia vyakula kama herbs, hawakuwa na maradhi mengi kama sisi. Lakini pia miaka hiyo ya nyuma, kwa sababu nadhani pia mahospitali hayakuwepo, herbs zilifanya waliishi maisha marefu sana, marefu mno, kwa sababu miili yao ilikuwa na uwezo mkubwa wa kupambana na maradhi, kwa sababu vyakula walivyokuwa wanakula kulikuwa na hiyo herbs. Ya, kwa hiyo herbs kwanza ni tiba, lakini pia inasaidia katika maisha ya mwanadamu. Yeah.
Sawa. Herbs zipi? Manake unajua kwamba herbs ni tiba.
Yeah.
Nalikumbusha wale wasanii wa reggae,
Yes.
Bob Marley, Peter Tosh na kadhalika,
Peter Tosh. Yeah, yeah.
wakitangaza tiba kupitia marijuana ambayo ni bangi tunaita huko.
Yeah. Yeah. Bangi, yeah. Yeah.
Unadhani ujumbe wao ulikuwa na maana? Sasa hivi tunaona kwamba kuna nchi kadhaa duniani, ikiwemo Marekani, ambayo imekubali matumizi ya cannabis, ya bangi aina ya cannabis.
Yeah. Yeah.
Bangi ni neno linalojumuisha nadhani mambo mengi sana. Mihadarati ni tofauti na bangi.
Yeah. Yeah. Iko kwenye mihadarati, bangi iko kwenye grupu la hiyo mihadarati.
Mihadarati sawa, lakini kuna mihadarati ambayo ni migumu zaidi, ni madawa ya kulevya makali.
Yes. Kulevya, yeah, yeah.
Lakini herbs ni pamoja na marijuana ambayo ndio hiyo bangi tunayozungumzia.
Yeah. Yes.
Sasa unaonaje kama wenzetu wameanza kuhalalisha ulimaji na biashara ya bangi kwa ajili ya matibabu, medicinal,
Yes. Yeah.
na wachache wanasema hata kama kiburudisho inawezekana.
Yeah.
Unasemaje kuhusu Tanzania labda na Afrika na nchi nyingi za Afrika? Nadhani katika nchi za Afrika iliyoruhusu ni Afrika ya Kusini tu, ili waangalie swala hili.
Yeah.
Je, tunaweza kuangalia uwezo wa mmea wa bangi kutumika kama dawa kwa magonjwa fulani fulani na katika vigezo fulani fulani na mazuio fulani fulani ya kiusalama, isije ikatumika vibaya, lakini isaidie pale ambapo tunajua kwamba hii inaweza kusaidia magonjwa fulani fulani.
Yeah. Kwanza mzee Jenerali, tukitumia neno bangi tutawastua watu. Watu watastuka, bangi. Kila mtu anastuka. Kwa sababu niseme ni jina limekaririshwa vibaya. Tutumie lugha tunaita cannabis, ambalo jina ambalo walau litaingia masikioni kwa watu polepole. Leo ukisema bangi, ai, wanasema jamaa wanajadili bangi hawa. Kumbe sio, sisi tuna nia njema, tutumie neno cannabis. Cannabis ni zao ambalo limekuwepo miaka dahari iliyopita. Cannabis sativa au cannabis indica. Tuna magrupu mawili ya bangi. Tuna cannabis sativa, tuna cannabis indica. Katika askari ambao wamewahi kuonyesha umahiri duniani ni askari wa Napoleon. Kama utakumbuka historia ya Napoleon.
Ndio.
Askari wa awali kabisa wa Napoleon kwenye miaka elfu moja
800.
mia nane na kumi na saba kama sikosei, waliweza kuchukua ushindi kwa sababu walikuwa wakitengenezewa biscuits za bangi, walikuwa wakitengenezewa mikate ya bangi, walikuwa wakitengenezewa hizi energy drink ambazo watu wanakunywa leo, ziko zinatokana na bangi kwa ajili ya kuongeza energy.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo waliongoza, lakini siri yao kubwa ilikuwa ni matumizi ya cannabis sativa. Sasa dunia ya leo kwenye miaka 1920 mpaka 1940 hapo, dunia iligeuza zao la bangi kuwa la kiuchumi, sio tena zao la kuvuta. No, mzee Jenerali, kuvuta bangi ni Matumizi ya aina moja tu. Bangi ina matumizi zaidi ya 50,000 for your information, zaidi ya 50,000.
Kama
Mfano, bangi inatengeneza viatu, bangi inatengeneza nguo, bangi inajenga jengo kama hili, nyumba inajenga nyumba kubwa mpaka ghorofa. Lakini bangi
kwa maana ipi? Kwamba ile
inatengeneza fiber, fiber zake,
huu ni mbangi huo umekuwa umekomaa kweli kweli kwa
yes, na izidi miezi 6.
kupata nguzo.
Izidi miezi 6, mzee Jenerali. Bangi ni zao la miezi 4, miezi 6 unavuna, unatengeneza product unayotaka, unatengeneza tofali ngumu kabisa. Tena tofali za bangi, mzee Jenerali, hazishiki moto. Piga kiberiti wewe, mwaga na petroli, washa, haiwaki. Ni fire resistant.
Kwa nini? Kwa sababu ya fiber.
Ile fiber yake haiwaki.
Sasa anaivuta anaiwashaje?
Huyu anayevuta havuti fiber, anavuta majani, leaf.
Sawa.
Unaona tofauti eh? Sasa bangi inaweza kutumika kiuchumi kwa sababu kuna magrupu mawili ya matumizi ya bangi. Moja, cannabis medicinal, hii ni kwa ajili ya tiba. Lakini mbili, cannabis industrial, hii ni kwa ajili ya viwanda. Cannabis industrial inafanya leo hii kuna fiber boats za ndege zinatengenezwa na bangi. Kuna magari fiber, boats fiber inatengenezwa na bangi. Lakini leo hii kuna nyumba zinajengwa kwa bangi. Lakini leo hii kuna nguo. Mzee Jenerali, fiber ya pamba, kadiri pamba inavyozidi kupata magonjwa na kutumiwa na sumu nyingi kuua wadudu, fiber ya pamba imezidi kuwa fupi na uwekezaji kwenye pamba umezidi kuwa mkubwa kwa sababu ya fiber yake kuwa fupi. Lakini fiber ya bangi ni ndefu kwa sababu bangi haina wadudu. Ushawahi kusikia dukani kuna dawa ya wadudu wa shamba la bangi? Hakuna. Wapo wadudu, lakini ni kiwango kidogo ambacho hakiathiri bangi au cannabis. Sasa fiber yake ni ndefu. Hii fiber inasababisha bidhaa zitokanazo na fiber ya cannabis zinakuwa na bei nzuri kuliko bidhaa zitokanazo na fiber ya pamba, kuliko bidhaa zitokanazo na fiber ya sisal, nini hiyo, mkonge.
Mkonge.
Mkonge pia unajua unatengeneza fiber, eh?
Ndio.
Lakini fiber yake ni ya ghali kutokana na muda inayokaa shambani, matumizi yake na processing yake ni very expensive. Sasa bangi ni very easy na ni cheap, cannabis. Kwa katika industrial cannabis sasa inafanya vizuri kuliko mazao hayo. Lakini tukija kwenye medicinal, mzee Jenerali, medicinal hiyo cannabis imefanya kazi kubwa nzuri sana. Katika cannabis kuna tindikali inaitwa CBD. Mzee Jenerali, CBD ni tiba. Kuna watu wana magonjwa ya hatari yenye maumivu makali ya kusikitisha, especially wagonjwa wa kansa. Hawa wana maumivu makali. Dawa sahihi duniani inakotumika huko sasa hivi ni CBD inayotokana na cannabis ambayo ni bangi. Lakini tuna watu wamekuwa mateja, wameathirika na madawa ya viwandani ya maheroin, makokaini, sijui manini. Wamekuwa kila siku, hadi serikali yetu pia inapata msaada kutoka Marekani, kutoka wapi? Ule msaada unaopata ile dawa ya kusaidia kupunguza yale makali ya uteja wa maheroin inatokana na tindikali inayoitwa THC na THN ambazo ni zao la bangi. Sasa ndio maana wenzetu huko Ulaya sasa, Marekani sasa hivi karibu asilimia nadhani kati ya 40 mpaka 60 wameruhusu kilimo cha cannabis. Lakini sio Marekani.
Hiyo ni medicinal au pamoja na recreation?
Marekani wameruhusu zote, both. Wameruhusu medicinal, wameruhusu industry.
Lakini kila state imekuwa na sheria zake na
Ya wana sheria ya viwango vya uzalishaji wa ile tindikali.
okay.
Ambayo nayo sheria hiyo wana miaka kama mitatu mitano nyuma wanaanza kuiondoa, kwa sababu imekuja kuonekana ukiweka limit ya viwango unafeli kupata kinachotakiwa, isipokuwa wana masharti magumu sana kwenye matumizi ya uvutaji. Hapa ndio wameweka kila nchi inayoanzisha. Afrika sasa hivi tuna South Africa, tuna Lesotho, tuna Malawi, tuna Rwanda. Rwanda wanazalisha bangi na wanaruhusu na leseni. Na Rwanda imefanya vizuri kuliko Malawi. Walianza Malawi 2020, Rwanda wakaanza 2022, lakini Rwanda ameshauza mzigo mkubwa kwenye soko kuliko Malawi. Rwanda ni kanchi kadogo, lakini leo kanakwenda kwa kasi sana maendeleo yake, kwa sababu wale watu wake wako active. Sijui umenielewa vizuri hapo?
Sawa. Lakini bila shaka kwa mtu anayekusikiliza akiwa Tanzania atasema wewe unataka kuhamasisha uhalifu. Bangi bado ni haramu kwa sheria za Tanzania. Na ni kwa nini? Tumerudi nyuma tuseme kwa nini, tueleze kwa nini wakoloni waliharamisha bangi
Yeah.
kama wao wenyewe walijua. Kwa mfano historia iliyosema hapa ya Napoleon na majeshi yake, walivyokamata Ulaya nzima, na wanajua faida za kimadawa za huo mmea. Kwa nini bado walikataza cannabis kulimwa, kuvutwa, hata kuliwa? Kwa sababu kuna makabila fulani nchini hapa yalikuwa yana majani ya bangi yanatumika kumsaidia mama aliyezaa, lakini anakosa maziwa, kutoa maziwa zaidi.
Maziwa. Yeah.
Kwa hiyo inaliwa kama mboga, kama mchicha vile.
Yeah.
Kwa nini sisi tumekuwa tumefuata mkondo wa wazungu hata baada ya wazungu kuondoka? Na wazungu sasa wanaanza kuhalalisha. Marekani wamehalalisha, nchi kama Uholanzi ilishahalalisha miaka ya nyuma ya 1960 na kitu. Kwa nini sisi bado tunaweka makatazo na ujinai tuseme criminalization ya bangi?
Criminal yeah, sure. Ya bangi. Ni kwamba kwanza Waswahili wanasema ulikoingilia mwiba ndio unakotokea. Sio kama wewe kusikia neno. Pale ulikoingilia mwiba ndio hapo hapo hutokea.
Ndio.
Aliyezuia bangi ni serikali ya Amerika mwaka 1937. Walitunga uongo kwenye bunge lao huko, wakazusha kuzuia bangi. Lakini lengo halikuwa madhara ya bangi. Lengo ilikuwa ni ushindani wa kibiashara baina ya Amerika na Uchina. Uchina na Amerika walikuwa wanazalisha bangi muda wote. Lakini Uchina akaenda mbali zaidi kuzalisha bangi kwa ajili ya industrial. Kwa akawa anazalisha vitu vingi sana kutokana na bangi, na Marekani yeye anataka tu kwenye bangi aingie kwenye cotton. Unaona nguo ya Marekani miaka hiyo kile ukiona 100% cotton, what cotton. Na Marekani alikuwa anazalisha cotton kwa sababu alikuwa na watumwa wengi miaka hiyo kutoka Afrika ambao walikuwa wanasimamia kwenye mashamba yake. Mchina unajua hakuwa na watumwa, wanazalisha mwenyewe. Sasa ushindani ule wa kibiashara, Marekani akaona bidhaa za bangi zinakuwa nyingi kwenye soko kama mashuka, makapeti, mazulia, Makapeti si ndio mazulia? Kamba hizi miaka hiyo kulikuwa kuna kamba za majahazi, zile kamba kubwa zile. Kamba za katani na kamba za bangi. Kamba za bangi zinadumu muda mrefu kwenye maji kuliko za katani. Marekani alikuwa kwenye makoloni yake huku na Mwingereza wanapata katani nyingi, lakini huyu Mchina anazalisha kamba zile kwa bei nafuu. Watafanyaje? Hapo ndipo bunge la Marekani mwaka 1937 likatangaza azma ya kuzuia bangi kwamba ni balaa. Sasa katazo lile la Marekani ndio lilikuja nchi zetu zote huku. Sisi tulikuwa makoloni. Sisi tulirithishwa tu kwamba bangi haramu, bangi haramu. Basi.
Lakini nani kwenye nchi zetu hizi baada au kabla ya uhuru walifanya utafiti, wanasayansi wetu wakasema results hizi hapa bila za kukopi? Hakuna. Sasa Marekani yule yule alisema uongo ndio huyo huyo sasa hivi amekuwa wa kwanza kuipigia, mnaita nini Kiswahili, chapuo, chapuo, bangi, anaipigia debe, yeah, kwamba bangi irudi kwenye soko, na ndio huyo huyo sasa hivi anazalisha bidhaa nyingi za bangi.
Au debe. Ndio.
Mzee Jenerali, nakupa mfano mzuri. Unajua ile red carpet ya marais ni very expensive. Jenerali, ukipewa leo wewe tenda tu kwamba Mama Samia anaapishwa 2025 kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, panatakiwa red carpet. Ukipata ile tenda jenerali, wewe unajenga ghorofa 8 6 kusupply tu ile red carpet ile
Usiniambie inatengenezwa kwa bangi.
inatengenezwa kwa bangi, fiber za bangi, the cheap one na imara na nzuri, inatengenezwa kwa fiber za cannabis. Ikitengenezwa kwa fiber za sisal, it's a very very expensive. Ndio maana hata hizo tenda, mzee Jenerali, ushawahi kusikia kuna tenda imetangazwa ya red carpet kwenye gazeti? Ushasikia? Zinashikwa na wajanja mzee. Ma red carpet, ukisambaza red carpet hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe ukasambaza carpet Zanzibar hapa, once baada ya miaka 5 you are trillionaire. Bangi inatengeneza. Sasa unazuia watu wasilime bangi, matokeo yake watu wanachukua tenda ya hizo red carpets, watu wanachukua tenda za mabegi, wanachukua nini, wana input zinaingia.
Sasa ukichukua tenda ya kusupply kitu kama hicho red carpet,
Yeah.
si lazima ukalime bangi. Ukilima bangi hapa polisi ni watu wako, si ndio?
Sio watakamata. Yeah. Yeah.
Sasa utakwenda kulima wapi?
Mimi nadhani ndio tunasema sasa tulisaidie.
Wewe umewahi kuomba kibali cha kulima bangi?
Sijawahi kuomba, lakini nimewahi kumwandikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikimwambia tubadilishe fikra. Tubadilishe fikra sasa. Tutoke kwamba bangi ni haramu, bali bangi ni zao la kiuchumi. Lakini nimewahi kwenda kwenye taasisi mbalimbali za kiserikali kuwaambia kabisa wahusika, jamani, tubadilike. Dunia ya sasa bangi sio tena hivyo. Tuna matumizi zaidi ya 50,000. Tumizi ambalo nyinyi mnaichukia ni kuvuta. Lakini huku kuvuta na kwenyewe watu wanavuta kwa sababu hawana elimu. Mzee Jenerali, Cannabis sativa ukiivuta kwenye jua la saa 7 utaumia tu. Lakini ukiivuta saa 5 usiku haina shida. Indika ukiivuta usiku utaumia tu, lakini ukiivuta mchana haina shida. Sasa watu wetu hata hao wavuta bangi hawajui ipi ivutwe mchana, ipi ivutwe usiku, wanafanya vice versa. Madhara ndio hayo sasa. Sasa tunacho,
Umekwenda, unasema umekwenda serikalini kuwapa ushauri kama huo, wamekusikiliza?
yes. Ya, wamenipokea wakanisikiliza, lakini majibu yao ya mwisho, Ezra, unajua sheria tushapitisha.
Ndio.
Wanakubali kabisa sheria washapitisha. Tena mwaka 2012 wamepitisha sheria, lakini hawajatengeneza kanuni.
Mwaka 2012 walipitisha sheria ya kufanya nini?
Kulima, yani zao la bangi, sijui hii mnaita nini hii, wanatafuna sana Wasomali, mirungi.
Mirungi.
Kuna mazao kama hayo yanaweza kulimwa nchini Tanzania, lakini ya ipo, nakumbuka ipo ya mwaka 2012, 2017 wakarudia tena wakaireview bungeni Dodoma.
Kuna sheria ya namna hiyo kweli?
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Kishimba aliwahi kwenda bungeni akamwambia, jamani, vipi? Waziri akamjibu akamwambia, bwana, sheria ipo lakini tumekwama kwenye kanuni, kwa sababu hawajui kanuni nani atengeneze. Atengeneze Wizara ya Afya kama medisino, atengeneze Wizara ya Kilimo kwa sababu inalimwa, atengeneze Wizara ya Viwanda na Biashara kwa sababu hiyo kitu ni industrial, atengeneze Wizara ya Mambo ya Ndani kwa sababu hiyo kitu ni hatari. Hawajui nani ahusike na hizi kanuni, kwa wanasubiri jambo ambalo ni rahisi tu kwamba kanuni zinatengenezwa na kamishna ya madawa ya kulevya.
Hasa kama sheria imepitishwa, Bwana Ezra, na wewe ni mtetezi mkuu wa kilimo cha bangi au
Cannabis, sema cannabis, ukisema bangi utanizalilisha.
bangi inakuwa
Cannabis.
Cannabis au marijuana.
Yes. Yeah.
Marijuana. Kwa nini usilime? Kwa sababu sheria ipo, ukikamatwa na miche yako eka moja utasema sheria hii hapa inaniruhusu na ndio msingi wangu.
Yeah. Kwa utaratibu wa nchi yetu, sheria inapopitishwa na bunge haijawa sheria kamili mpaka itengenezewe kanuni, na zile kanuni zikishaambatanishwa sasa ndio atasaini rais wa nchi, hapo ndio inakuwa sheria kamili. Sasa haijafika hiyo hatua, ipo tayari kwenye maandishi, na nadhani nitakutafutia hiyo kopi, nitakutumia, iko kwenye maandishi, lakini kanuni hazijatengenezwa. Sasa nani wa kutengeneza kanuni? Hapa ndio kwenye mfupa. Lakini kwa upande wangu mimi naona wa kutengeneza kanuni ni kamishna ya madawa kulevya, wanatosha kabisa. Kwanza bangi itaingiza kipato taifa. Nimeangalia South Africa, nimeangalia Lesotho, nimeangalia Malawi.
Umeangalia nchi za karibu hapa Kenya kwa mfano, wanafanya nini kuhusu
Kenya hawajaruhusu kilimo cha bangi, ila wameruhusu utafiti. Wenzetu wa Kenya wako very fast. Utafiti wameruhusu na leseni wanatoa utafiti
hiyo? Utafiti itakuwa na maana kwamba raw materials za kufanya utafiti ni bangi yenyewe, kwa hiyo unaweza kulima.
yenyewe, na wanalima. Sasa walioruhusu ni Malawi, South Africa, Lesotho wameruhusu. Misri wameruhusu nao sasa tayari Misri. Sasa nimeangalia katika Malawi na South Africa, leseni ya kucultivate, kulima, yani kulima bangi, leseni tu ya kulima si chini ya dola 3,000. Kujisajili kwamba wewe utadili au utafanya shughuli zozote za cannabis si chini ya dola 500. Lakini kumbuka mzee Jenerali, bangi ina turnover kubwa sana. Eka moja ya bangi ukilima format ya medicino ambayo tunasema ni 1 meter by 1 meter, eka moja ya bangi sawa sawa, eka moja ya bangi ina mashina 5,000 sawa sawa, mashina 5,000, shina moja la bangi la miezi minne, shina moja la bangi la miezi minne linachezea kilo 18 mpaka 22. Sasa tuweke kilo 18 mara 5,000, ukiikausha una lose 38% baada ya kukausha.
Inapokuwa imekauka sasa, ndio.
Ikisha lose ile 38% iliyobaki ni sahihi. Sasa hiyo ya medicino ukiichukua ukatafuta kitu kinaitwa cannabis CBD au THC crude oil. Ikiwa THC crude oil lita moja ni dola 23,000 soko la dunia.
Na inatibu nini?
Ikiwa CBD lita moja ni dola 16,000.
Na inatibu nini?
CBD inakwenda kwenye hivi viwanda vya madawa, wanatengeneza madawa yote ya hizi anti-pain, madawa ya maumivu, sawa sawa. Lakini CBD pia inasaidia watu walioathirika afya ya akili. Afya ya akili inakiwa kabisa, inatibu. Lakini inatengeneza madawa mbalimbali na vipodozi na vitu kadhaa, madawa ya ngozi na kila kitu inatengeneza. Na hiyo tumezungumzia THC na CBD peke yake, lakini kuna THC, THCN, THC ziko zaidi ya 20. CBD ziko sijui CBDG, CBB, CB, CBD, CBC, CB nini, ziko nyingi ambazo zina kazi mbalimbali katika jamii yetu. Lakini mwisho kabisa leo Netherlands wanatengeneza bia kutokana na cannabis ambayo mle ndani wanapata
Netherlands waliruhusu muda mrefu sana matumizi ya bangi ya cannabis.
yeah, wanatengeneza leo
Ndani ya baa ukienda unaweza kupewa bia yako moja na msokoto.
yeah. Sasa kuna bia sasa hivi inatokana na cannabis very cheap, lakini bia ya cannabis ni nzuri kuliko bia ya ngano. Bia ya ngano haina vitamin, hii ina vitamin C, ina protein ndani yake.
tofauti na bia ya ngano. Kwa hiyo bia hii ya cannabis ni afya pia zaidi. Na iko bia, iko light, iko lager, iko premium. Watoto wanakaribu kusema bia ya bangi, anajua sasa hiyo inazidi hata safari. Sio kweli. Iko light kabisa ambayo alcoholic volume yake inacheza 1 point something mpaka kiwango kidogo kabisa.
Okay.
Ya, kwa hiyo manufaa ya kilimo cha cannabis ni makubwa, iwe industrial iwe medicinal.
Sasa ungeshauri tufanye nini tukikubali kwamba kwanza umesema kwamba sheria ipo, mimi sikumbuki hiyo sheria.
Sheria ipo, sheria ipo.
Kama ipo sheria inahitaji kutungiwa kanuni, bila shaka hiyo ni kazi rahisi zaidi.
Yes. Yeah.
Jambo la kwanza ni watu wajue kwamba sheria ipo, kwa hiyo bangi ni halali kulimwa.
Yeah. Huwezi kusema halali mpaka wakamilishe hizo kanuni, ziende bungeni, zipitishwe, zikusanywe sasa kwa rais wa nchi ya saini. Hapa ndio tutatamka neno halali. Lakini kingine kinachokwamisha hapa ni utashi. Kama juzi juzi hapa alikuwa amefanya operation kamishina wa madawa ya kulevya. Bahati nzuri napenda sana kuangalia TBC 1. Amefanya operation kakamata bangi huko, anachoma choma moto huko, anafanya nini? Ah, mimi ni humo, huyu bwana anachoma matofali. Huyu bwana anachoma mbao. Huyu bwana anachoma fiber. Kumbe mwenzangu yeye akili yake anajua hii hao jamaa wakivuta wataandamana hao. Na akasema bangi inaweza kuleta hatari ya kisiasa, vijana wakivuta hii watakuwa wajasiri kufanya maandamano. Nikasema aya, kumbe tatizo ni vijana wasiwe wajasiri. Kwa hiyo nikagundua tatizo vijana watakuwa wajasiri. Lakini yeye ameenda kwenye tumizi aina moja tu, kuvuta. Mimi sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kuvuta sigara. Yaani vitu vya kuvuta mimi Mungu hajawahi kunijalia. Lakini najaribu kuangalia manufaa.
Lakini ungefurahi kupata uwezekano wa kutengeneza bia inayotokana na bangi, hiyo ungekunywa.
Yes. Ina vitamin. Ina vitamin, ina protini ndani. A lot of vitamin iko mle ndani. Leo hiyo Tanzania wengi tuna shida ya uoni. Na haswa vijana. Mzee Jenerali, wewe umevaa miwani nadhani una miaka labda 40 50. Leo kuna vijana ana miaka 10 tu, sijui 10 na kitu, katoto kadogo ka primary kana miwani. Jambo ambalo zamani lilikuwa alipo. Sawa, kuna biashara ya miwani, kuna nini, lakini tatizo la uoni ni matatizo matatu: vitamin A, vitamin C na beta carotene. Sasa kwa umri mkubwa tunakuja sasa swala la umri hili lenyewe ni nature lipo hivyo. Lakini kwa umri mdogo shida ni nini? Kwa hiyo kuna matumizi mengi, bangi ikiruhusiwa, kuna vyakula. Leo hii mzee Jenerali, kuna bangi inazalisha mafuta ya kula. Sisi hapa mafuta kwa tumekariri alizeti, tumekariri ufuta, karanga. Sawa sawa. Mafuta ya bangi ni salama kuliko mafuta ya karanga. Mafuta ya karanga ni tatizo kwa cholesterol ya kutisha sana. Ukielezwa mafuta ya karanga wewe utayakimbia, unaweza usitumie kabisa. Lakini mafuta ya bangi ni salama, hayana cholesterol ndani yake. Cholesterol si ndio mnaita nini nini nini? Leam.
Alhamdulillah.
Yes. Bangi ni salama. Wataalamu wa afya wanasema kwa sisi watu kama wewe mtu wa umri mkubwa unatakiwa ule gramu kadhaa za mbegu ya bangi iliyokaangwa asubuhi, unatafuna tu, ina vitu vingi ambavyo inakusaidia wewe, especially kwenye memories na mambo mengine mengi. Kwa hiyo bangi kama bangi ni zao lenye wigo mpana sana wa matumizi yetu katika maisha yetu, na ni msaada mkubwa. Na sio matumizi tu, tukiruhusu bangi tumefungua ajira. Tukiruhusu bangi tumewaruhusu vijana.
Sasa itakuwa kazi ni kuwapata hao vijana waende wakalime, halafu wafanye wasivute wanacholima.
Nimeona hilo kwa mfano South Africa. South Africa ilikuwa na matatizo makubwa sana miaka 20 iliyopita ya wavuta bangi na madawa ya kulevya, jambo ambalo liliwaathiri sana kwenye Miaka hiyo, miaka ya 80 kwenda 90 iliwaathiri pia kwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unajua South Africa walisafa sana kwenye virusi vya ukimwi. Walisafa kweli kweli. Na kwa nini walisafa? Vijana wengi walikuwa hawajajua matumizi ya bangi. Walikuwa hawajui thamani ya bangi. Kwa hiyo bangi walikuwa wanajua ni kuvuta, ikishampanda kichwani, yeye anakwenda kwenye mambo ya zinaa na nini, ilileta shida kubwa sana. Lakini mzee Jenerali, baada ya watu kugundua bangi ni pesa, mzee, mtu akikuta kwenye shamba yake unavuta bangi tu hata kipisi kimoja, mzee utasema kila kitu, kwa sababu utakuwa umemtia hasara kubwa. Sisi miaka ya nyuma huko kwetu Ujaluoni, Usukumani, ukilima mahindi anapita jirani, naomba wa kuchoma, unamvunjia, unampa. Tulikuwa tujajua biashara ya mahindi ya kuchoma ni hela. Leo hii nani atalima mahindi yake hapo mtu amuombe muhindi wa kuchoma? Inawezekana kwamba nimelima mahindi yangu haya nataka niyauze, nimeshapiga na hesabu, najua eka moja ina mashina ya mahindi 81,000 na kila muhindi wangu mbegu niliyopanda nina mahindi mangapi? Kwa hiyo jumla nina mahindi 162,000. Kila muhindi nitauza 300, jumla ni shilingi kadhaa. Nani atakuja niombe muhindi nimvunjie nimpe? Inawezekana?
Haiwezekani.
The same na zao la bangi. Tukisha ruhusu tukaweka utaratibu na watu wakajua hii ni pesa, hakuna mtu atavuta bangi. Yaani hata wavuta bangi itabidi watafute leseni tu, kwa sababu itatengenezwa ambayo na watu wataelimishwa. Mzee Ulimwengu utajua bwana, hii ni sativa, vuta usiku. Na mtu atajua bwana, wewe hutakiwi kuvuta gramu kadhaa, wewe mwisho wako kiasi hiki. Hii ni indika, inavutwa muda fulani, watu watajua. Lakini sasa watu hawana hiyo knowledge, ndio maana vijana wanaathirika nayo.
Lakini wewe unasema kwamba bangi ukiilima na ikawa na ukapata miche ya kutosha, unatengeneza nini, fiber, unatengeneza nguzo za kujengea, unaweza kutengeneza mbao.
Yeah. Yeah. Yes. Hekta moja ya miti, kwa mfano twende kwenye miti hii cypress. Hekta moja ya cypress inakuchukua mpaka kuja kuvuna si chini ya miaka 10. Sawa sawa. Siku hizi wameboresha sana, nadhani mpaka miaka 8, lakini sasa tuchezee miaka 8. Sawa sawa. Hekta moja ya cypress unapata cubic mita 248.
Sawa.
Hekta moja kwa miaka 8. Hekta moja ya bangi ya miezi 8, miezi sio miaka, miezi, unapata cubic mita 320. Wapi kwenye faida? Hii ni miaka 8, cubic mita 248.
Huo mti unakuwa hadi kuwa namna gani kwa unene kwa mfano?
Ya nikisema kwenye bangi yani nikuweke sawa kichwani. Bangi haliwi mti la hivi. Hapana. Kubwa kabisa itakuwa size ya mkono wangu. Hiyo ni miezi 8 kubwa. Sasa bangi tunachofanya,
Kwa tutengeneza mirunda sasa.
no, sio mirunda. Hiyo hiyo inapotoka pale kisha kauka inachakatwa. Ikisha chakatwa kuna mashine zina press. Sawa sawa. Sasa kuna glue maalum ambayo wewe unataka soft wood au hardwood. Yaani unataka mbao laini au mbao ngumu. Then size ya ile pressing box au pressing mold ndio unachagua wewe, kama ni 80 by 80. Ukisha press after 72 hours una gogo lako pale, unachana mbao unayotaka. Ukitaka pana, ukitaka hiyo 2 by 4, ukitaka ngapi by ngapi. Kama ni hardwood utapata, kama ni softwood utapata.
Kuna shughuli kubwa basi inaendelea katika hizi.
Ya ina shughuli.
Je, Marekani ambao wamesharuhusu na South Africa kwa mfano, South Africa umetaja na Rwanda.
Yes.
Hii ya Rwanda inanishangaza kidogo.
Rwanda na Rwanda wamesimamia haswa, walianza na medicinal, lakini last year wameanza industrial, lakini wameanza kwa kuzalisha mbegu kwa ajili ya mafuta ya kula na fiber.
Okay.
Yes.
Nilikuwa sijaona hiyo, nita Google na hivi karibuni nitakwenda kule, nitatafuta, nikigoogle nitapata.
Yeah, Google Rwanda wako tayari. Yeah. Fika Rwanda kuna cafe kabisa, kuna bakery ambazo zinatengeneza mkate au biscuit hapo ndani kuna CBD na wana leseni. Na kuna cafe unafika unataka kahawa ambayo ndani ina THC au nini na imetengenezwa standard, unakunywa pale unaburudika vizuri. Unaondoka zako. Si?
Sana nakushukuru sana Bwana Ezra kwa elimu hiyo ulioshare na sisi, na bila shaka tutakuwa na nafasi nyingine ya kuja kukaa na kuzungumza habari za matatizo yetu ya kielimu, ya kiufundi, ya kilimo na kadhalika.
Asante sana. Yeah, asante sana. Yeah. Yeah.
Mbegu kwa mfano, bado nasoma hiki kitabu kama nilivyokuambia.
Yeah.
Napata maarifa mengi tu juu ya namna gani unaweza kuwa na mbegu nzuri, na wapi zinapatikana, wapi zinamea vizuri, katika hali ya hewa ya namna gani na kadhalika.
Yeah, mbegu. Yeah. Si tunatumia lugha kusema mbegu bora.
Mbegu bora ndio.
Yes.
Nakwenda kushukuru sana.
Nami nashukuru pia.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umepata maarifa hapo na kitu cha kufikiria. Bwana Ezra anakuambia kwamba tunaweza tukawa na uchumi ambao unategemea kwa kiwango kikubwa kilimo cha bangi na kuchakata products zinazotokana na mche na mti wa bangi. Tutawahi kurudi tena siku nyingine na Bwana Ezra na tuweze kuzungumza juu ya mambo mengine mengi, sio haya tu tuliyozungumza leo, kwa sababu huyu bwana anafanya shughuli ya kilimo kama kitu cha kudumu, ajira ndio inamweka hapa mjini, na kabisa yuko wazi, yuko tayari kutoa ujuzi wake anavyojua yeye, masuala ya mbegu, masuala ya ardhi tunapolima inakuwa na quality za namna gani na kadhalika.
Ajira yangu na maisha.
Na kuomba kama umependa kipindi hiki basi uonyeshe kwamba umekipenda, usubscribe na uweze kushare na wenzako, na tuwe pamoja katika kipindi kijacho cha Jenerali Ulimwengu Special on The Chanzo. Asanteni.
Asante sana.